Kanisa. Toa hiyo. Wewe toa. Nani wachukua hii? Weka kwenye dustbin. Iliyotoboka yoyote, iliyotoboka yoyote. Yoyote. Au linganisha. Nikwambia vaa kiatu bwana. Weka kwenye dustbin. Na anatoa kiatu.
Amewakuta leo.
Inua, inua mguu. Inua mguu.
Tolen, tolen.
Unaona una socks leo, sio? Ziko. Kwani kwa socks jamani, mkienda kwa watu natoa socks na kiatu ili wasione aibu ulionayo. Wapi niangalie mpira. Ila kuna kiharufu fulani nakisikia hapa. Zinaonekana soksi zenyewe mnavaaga mara mbili mara tatu. Nilishawaambia nguo yoyote inayokusana mwili moja kwa moja utakuwa unavaa mara moja tu hapa kanisani katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Hapa nataka maisha ambayo kokote unakokwenda, Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaacha huru. Kila unakopita utajua. Mama ananunulia soksi ambao zilichanika ili msiwaze moyoni mwenu, nyumbani mwa Baba kuna makao mengi.
Kuna soksi nyingi.
Bado moja.
Eti kuna mwingine huku baba.
Mtaifahamu kweli. Mtaifahamu kweli na kweli bado moja. Zimeisha. Hivi mimi sina mtu ambaye ndani. Bwana asifiwe. Mimi sina mtu ambaye ndani. Kuna kitu kimoja.
Ehe.
Soksi zilizotoboka ziko chache. Ila kuna harufu nasikia. Kubwa. Ziko. Viatu unaweza usivue soksi ukifua kila siku. Soksi ukifua kila siku. Kiatu unaweza usioshe siku nyingi sana. Zoezi la pili. Zoezi la pili, toa soksi. Toa soksi. Hapo na nyie wote toa visema.
Ah, Bwana wa rehema.
Bora asubuhi mkute kucha imepaka rangi. Na unasali hili kanisa. Umefanya hiyo sio? Ndio unaanza kuokoka. Vua sendo, vua soksi mara moja tu baba. Vua sendo, vua soksi. Ulizeni mapema, nani anakimbia? Haya, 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 haya. Hata kwenye matawi kiongozi simama, wavue soksi, waangalia soksi zao kwenye matawi kote mliko, wavue soksi zao. Operation safisha moyo na mwili. Safisha kile kitu.
Ah, operation safisha moyo na mwili.
Unazionaje? Ziko vizuri? Kabisa. Hiyo ndio saizi yake. Unaona kuna uchafu kwa mbele, zitakiwa zipungue hivi.
Dakasi, umepona rangi? Eh. Umepona rangi Dakasi? Kwa kweli.
Unaona picha picha bwana ndoa hiyo.
Ndo zinaishia.
Kuna kabati langu na kichafu kidogo. Sema ndio. Ukate hicho cha mbele hicho, ukate hicho kisiwe kila kweli. Halafu kama hujapaka rangi chafu, usugui, usiguse misapa.
Zingine nzuri.
Kaa tulia.
Usuguaje vizuri mwanangu. Una rangi ya Mungu. Hapo unaficha miguu.
Ah, huyo hatuna mashaka huyo eh. Hatuna mashaka huyo. Mbona wewe hujakata kucha?
Miguu na nini miguu?
Pentecost.
Miguu cheusi. Unajua nani kusema eti ngororani? Ngati ndi masha kutukuni masipende. Tafikiri maharage ya Tukuyu masipende haya. Hivi vikororani hivi ni ishara jiwe halijapita siku za karibuni.
Nyie naomba mkae mtulie.
Upili. Utumiaje jiwe kusali kanisa na kanisa la meno siku mbili. Ndio ngororani hizi sasa. Upili. Umesikia? Ndio ngororani hizi. Ndio ninazosema hizi ingoroka hizi. Utu tweupe tweupe utu utafikiri maziwa. Utu.
Wivu Anet, wivu.
Eh? Hawa unasugua. Mtu mzima alafu unasugua hivi. Wajifunze, wajifunze. Utu wewe utu. Nipandishe. Nijue umekosekana. Shinizalilisha. Nasikia wakati sikulea hivyo mimi. Angalia ni fieru fieru vimepandisha juu juu. Sikulea hivyo. Mbona wengine mnaniangalia wao zinadunda?
Presha inapanda, presha inashuka.
Presha inapanda, presha inashuka. Kama kuna watu wanasema sipite huu mtaa. Mbona unaonyesha kwa chini? Hamna jiwe na wewe. Hamna jiwe.
Nyie nimesema mkae mtulie.
Unasemaje? Toa comment mwenyewe. Unajisikiaje? Sema, toa comment mwenyewe.
Ah!
Ah, huko chini kuchafu kwa sababu wanajaga chini. Wanasugua hizo watu. Hamwani tu hapa kwa gongeo kona. Hapa tu hapo ongeze kusugua na sponge. Haleluya. Iliyo pande huko.
Kimbembe.
Unasema toa sio sawa. Miguu ya kazi jiwe haina miguu ya kazi, usianze kunipanga. Usianze kunipanga. Wewe sema acha nianze kusema kwanza huna mafuta, upakai mafuta miguuni. Unaiona hii? Halafu humu ili jiwe alipiti kila siku. Ndio maana ulikuwa unanipanga blaza. Miguu ya kazi jiwe na najua jiwe. Unaona kama unaona maziwa maziwa. Jiwe hili, jiwe hili. Mnanizalisha jiwe humu alipiti humu. Ndio maana nipanga.
Injili anashangaa babako nano babake.
Baba na baba. Ndio mchezo. Ndio maana nipanga, nikajua tu huku kunipanga kuna jambo. Miguu ya kazi, shughuli upaki mafuta. Unaniangalia pia. Kuna watu wananikadiria hapa, kwa sababu mnanikadiria lazima nisogee hapa. Nimefananisha na vitu. Ima. Wanaangalia piana. Ukucha. Soksi kama au fuaki. Kamguu kananuka makubwa. Yaani hapo soksi zako sitaki nisogelee kwa sababu mgodi unatema kubwa.
Godi unatema.
Maana unanikadiria, unaniangalia, usisogee hapo. Sogea. Haina mafuta sio? Upakae mafuta. Kawaida tu.
Sio ya kung'aa, ushindwe vizuri tu, miguu inakaa safi. Na kuna harufu hapa inaniambia ondoka sasa. Wewe una shida kwako nina uhakika. Utafikiri umekodishiwa na shetani. Utafikiri umekodishiwa miguu na shetani. Hiyo unapita mara moja haina jiwe, si ndio brother? Haina jiwe nisikuumbue. Itika tu mara moja. Fanya kusema sema vya kusema. Wewe ushatoka ugeni.
Ah, softi.
Ushatoka ugeni. Wewe ndio tunaambia sawa kamke kako kana kusimamia. Wewe nimekagua miguu kamke kako. Lakini itakuwa lazima mume wako anajiheshimu sana. Amejipanga vizuri. Miguu kupaka mafuta. Kwa lakini anajitahidi kuisimamia vizuri. Imepauka.
Kesi imeisha.
Mjitahidi sana kunuka sasa. Kunuka. Nimepitia mawe tukucha ni kama mmepiga hatua. Sioni sana na shida na amoni.
Baba Elia hujamkagua hapa. Hujamkagua Elia kucha baba.
Mmeona nini? Ninyi msio wasiojiweza.
Hujamkagua Elia.
Njoo upige picha kucha wewe. Watu mnafanya mzaha. Hamjui dunia. Kama mkitaka kujua kwa nini Mungu ananituma kufanya operation maalum, nilikuja kugundua mtu kama huyu.
Oh, hallelujah.
Piga picha, rusha mtandaoni. Piga picha za kucha wewe.
Mama rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma, ongoza wenzio. Tutakata na panga hiyo. Wembe utakatika.
Amevaa suti ndani na suruali kwa nje.
Baba baridi, baba baridi.
Sasa piga picha kucha.
Picha baba ni za fundi kujenga hizi baba.
Labda mwingine kakodisha kwa shetani kwamba aenda kaonyeshe kanisani. Hebu lete wembe, lete wembe.
Utakatika baba, sio panga kabisa.
Hebu nenda kakate tu. Alafu usuguaji na sponge wala usugaji na miguu. Mikucha mirefu myeusi.
Mama anaenda kumkata mwanae.
Na hata mpe na ukata. Sijui kama anaweza kukatia ile panga, mpe.
Labda hicho wembe utakatika.
Wewe ndio kakate. Na mwingine tu ya harufu hapo. Kubwa.
Kabisa.
Kwanza msinichoshe. Yote ambaye mikucha mirefu nenda kakate. Unainuka hiyo mwisho leo. Nataka nisihubiri. Haleluya. Haleluya. Leo nihubirie hapa ili kila ninalokumbuka na kupiga tunapigana hata vichwa hapa. Sipandi pale juu leo. Yesu asifiwe. Injili ni kuwa nuru. Haleluya. Hebu ambia jirani yako, injili ni kuwa nuru. Kila kitu kuwa nuru. Kila kitu kiwe mfano. Kila kitu kiwe maonyesho. Ikiwa maisha yako, kila kitu hutaogopa kukionyesha. Hakuna utakachoficha cha kwako na cha mwingine. Soma Mathayo. Ninyi ni chumvi na ni nuru ya ulimwengu. Soma Mathayo. Soma Mathayo. Nenda kuangalia kama ulikumbuki Mathayo 5 nashuka nashukia hapo hapo chini. Leo tunamalizana hapo hapo chini. Mathayo 5.
Mathayo 5
Nimekimbia kibara tu kibara. Mathayo 5 ngapi?
13. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Andikaje? Ninyi chumvi ya dunia. Itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Haifai tena kabisa. Ila kutupa nje na kukanyaga na watu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ndio. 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 Ndio.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Ndio. Haleluya. Nuru yenu ni nini? Wewe ni nuru ya Mungu. Picha yako, maisha yako, tabia zako, muonekano wako, kila kitu hicho ndio nuru. Wapate, ndio maana kama hujaelewa wewe ni nuru, anasema wapate kuyaona matendo yenu mema, wakamtukuze Mungu aliye hai. Wakajue kuna kanisa unasali linahubiri Mungu. Mungu ni wewe kuweza kuishi vizuri. Mungu ni wewe kujipangilia. Mungu ni wewe kila kitu kinavutia. Inapofika mahali umevaa sendo, kamguu kako na kapiga piga namna hii, mtu anasema aisee, aisee, naona umebadilika. Huko ndio kuokoka. Kuokoka ni kubadilika. Ya kale yamepita. Ya kale gani? Uchafu uchafu. Ulikuwa unalala bila kuoga, lakini sasa hivi najua utakutana na watu utanuka, utawakera. Kazi ya injili ni kukwambia usiwe unanuka, ili kila anayekusogelea ama nasikia vizuri kukusikiliza.
Amtukuze Mungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mkisema sijahubiri leo, potelea pote.
Baba, umehubiri sana.
Potelea pote. Lakini kuna watu mpaka sasa hivi miswaki yenu imepanda namna hii. Haisugui huku. Haisugui. Siku kinua mswaki huku unatoa damu za kutosha, ishara kwamba meno alikuwa anaanza kuoza. Muwe na miswaki mizuri. Mswaki usipite mwezi. Mwambie jirani yako, mswaki usivuke mwezi.
Oho.
Ili kanisa, mswaki usivuke mwezi.
Patamu hapo.
Mimi ni mmoja kati ya wanaotumia miswaki bora, ile ya Colgate, lakini ukishapita mwezi unakuwa siku na sehemu hausugui. Huko ndani usiku unaanza kusugua, unaanza kutoa damu damu. Ile kwa sayansi yangu ya kutoka juu, meno yako yalikuwa yanaanza kuoza. Hapo ndipo utaanza kulalamikia, Mungu hajatulinda meno, hajatulinda meno. Mungu sijui ulinzi wake uko wapi. Yaani mimi jino inaniuma, pumbavu. Ulinzi wa Mungu uko kwenye mswaki uliotakiwa usugue sawa sawa. Sugua sawa sawa. Kanisa lenyewe halina michango. Fungu la kumi utatoa siku utakapojisikia. Hebu natumia nini? Kuonga na kukataza. Mimi nataka pesa yako itumike kwanza kujenga ufalme wa Mungu. Wewe ni hekalu la Jehova, na hekalu la Bwana haitakiwi liharibiwe. Pesa yako itumike kuhakikisha muonekano wako ni nadhifu. Ni ya kila kima cha chini soksi tatu, kuanzia tatu kwenda juu. Ili utake nisaidie uwe nazo walau 7 wiki nzima. Wangapi wana soksi zaidi ya 3? Unanyosha tu wengine ni mzungu. Soksi zaidi ya 3, na wewe unazo unauza hata soksi. Pesa yako unavaa mara mbili mara tatu. Unavaa mara moja. Mbili. Hizi zinakuwa sisione. Nauza soksi na duka la soksi. Baada ya nikikupointi ujue kuna kitu. Ukiwa usioni kupangilia vitu ndio hekima ya Sulemani. Wewe mwambie mamako, naomba nikaone Soksi unavyotunza kule. Mimi sina cha ukwe wala nini.
Sawa.
Mimi ni mchungaji, baba mkwe, mama mkwe, baba mchungaji, baba kiongozi, vyote. Soksi hatufui, unarusha moja moja, zikikauka unaweka pamoja, unachomeka nyenzie ndani ya nyenzie. Hiyo sasa nakugeukia wewe. Mbili. Anasema hazioni soksi. Maana yake kifua nyeupe inakuwa kule, nyeusi inakuwa kule. Zingine zinajichanganya kwenye nguo. Hataki kuzifuata pale.
Ila Daneti mdau
Lazima haya kesi imeisha, nyingine tutaendelea baadaye.
Daneti mpangiliaji we. Sio kama sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwenye mgogoro mkuu, mswaki. Mswaki kipande kikubwa. Mswaki na shuka la kutandika chini. Mswaki na shuka la kutandika. Joseph, mnagombana nini sasa?
Daneti anapangilia sio
Mbona pangi soksi kutwa kucha kusema mama ila baba ndo alioa mwanamke wa kweli. Wakati wewe ni mwanamke.
tunatafutana.
Bwana asifiwe. Mablanketi, mashuka mnafua baada ya miezi, baada ya miezi. Nasikia?
Mhm.
Hebu jirani yako, una uhuru tuingie chumbani kwako?
Utakaa kwanza nikapange.
Hebu mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Kila ulicho nacho kiwe nuru ya ulimwengu. Kila ulicho nacho kiwe nuru ya ulimwengu. Isiyo na umepakatia mbeleko isiyo na mtoto, umepakatia mbeleko isiyo na mtoto, unaenda kumuonyesha mwanao. Nakwambia
Miaka mingapi hiyo? Hey.
unaanguka na mtoto mtoni, na sasa mtoto ameangukia kwenye maji. Umepakatia mbeleko isiyo na mtoto, umepakatia mbeleko, umepakatia mbeleko isiyo na mtoto, unakwenda kumwonyesha mwanao. Umepakatia mbeleko isiyo na mtoto, umepakatia mbeleko isiyo na mtoto, umepakatia mbeleko isiyo na mtoto, unakwenda kumuonyesha. Unatukana mabinti lakini unaabudu, unapika pombe lakini unaabudu. Unapita kwenye ungo, yani mchawi, ila unaabudu. Unakunywa pombe lakini unaabudu. Hebu niishie hapo. Haleluya. Sasa isikie hiyo besi, hiyo besi imeimbwa na miaka 18. Hiyo besi imeimbwa na miaka 18. 18. 201 ndio nimetoa wimbo, ndio nimetunga wimbo 2001. Nikarekodi 2001. Ona ukali huo, unafikiri mkali umeanza leo?
Play kengine kama kabwa. Play kengine hapo. 201. Ngagwalino nganino ndembe. Nganino nde. Manake sio mwenzio. Kaombeni tulienda nako polisi, kaka anasema baba yule RCO akawa anasema unasema baba mdogo kwako. Nasema wazee muungane, angalia usinicheze. Si majegejege matatizo tu hao. Wamechoka ni matatizo tu yamewazidi. Mimi nazidi kuwa kadogo kwa sababu matumaini ni mengi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nganino. Hey, kuna mgeni watu wa Yesu. Aushwe. Ongeza sauti.
Nauli ya kununulia tiketi, alikimbia kwenda kununua alikuwa begi kubwa ili aonekane yeye ndo anayesafiri vizuri. La, kumbe alikosea pakubwa. Kasheshe alikwenda kumkuta ndani ya gari moshi baada ya kuona hawakagui mabegi ila tiketi. Alibaki akishangaa. Ndipo yule mwenye kukagua tiketi hakumwonea huruma. Wakati gari moshi linakimbia, akamrusha dirishani, kwa sababu aliingiza hasara kampuni. Utalia ukiona wenzako wanapumzishwa, kwa sababu wewe umeshikilia dini badala ya utakatifu. Hivyo utakwenda kujikuta mbinguni, Mungu anasema sikutambui wewe, ni mchawi lakini una dini, ni malaya lakini una dini, ni mlevi lakini una dini. Hiyo dini ndio begi lako zuri tena kubwa, lakini kinachotakiwa ni tiketi, sio begi kubwa. Kinachotakiwa ni utakatifu, sio dini kubwa na zuri. Amen.
Haleluya! Nimechoka, subiri nihubiri. Hizo hao ndio walioimba hawa. 203 tumerekodi hizi nyimbo, lakini 201 ndipo tulipoanza kuziimba. Hawa anaimba kadogo kabisa kwa sauti ni yule kule, anaimba sauti ya tatu ni huyu hapa, naimba besi ni mimi hapo niko hapo. Nimenyosha kidole nisema wewe acha zako. Acha zambi, utachoma na moto.
Kama unaonekana tu kwamba uliimba bezi.
Acha mizani. Haleluya! Mwambie jirani yako, jamaa huyu hajaanza leo kuwa machachari. Hajaanza leo kuwa moto wa kuotea mbali. Hajaanza leo kuwa mkali juu ya maovu. Haleluya! Kwenye mitandao wanangu, mmeipata vizuri. Mmeipata hiyo? Mmeipata hiyo? Hayo ndio yanaitwa mapito ya zamani. Bila shaka mnakuja kufahamu huyu ni nyani mzee. Ni nyani mzee, hajazuka tu. Hajazuka tu, yupo. Hamna. Tukienda Kasanga, au kijana waliwahi kunichukia, akifika bila shaka atakuwa amepunguza hasira. Nikifika nitamwambia hebu tupige kwanza akapela. Tukienda nitamwambia yule kijana kwamba njoo tupige akapela. Hata kama mmoja hayupo tupige tu akapela tukumbushie. Waweze kusikia watoto wajue hakuna habari hiyo ya kugushi. Haleluya. Sasa unajua nimechapukia wapi? Nimechapukia penye harusi na ndoa. Baba.